Kwa sababu sasa hivi tunasherehekea miaka 45 ya kuzaliwa kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, chama bora kabisa Tanzania, Afrika na duniani. Basi na maelekezo yanasema kwamba tusherekee kwa kufanya shughuli za ujenzi. Na mimi nikasema ni vizuri nitoe vifaa vya ujenzi ili tuanze kufanya shughuli hizo. Na tunafanya haya kwa ajili ya kumuunga mkono mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, katibu wake mkuu ndugu yetu Chongolo na viongozi wote wa chama chetu cha Mapinduzi. Kwenye tukio hilo leo nitakabidhi vifaa kwenye kata tatu. Kabla ya leo, wiki moja iliyopita nilitoa vifaa kwenye kata ya Oloria. Waliomba bati 65, waliomba nondo 26 kwa ajili ya kukamilisha ukumbi ambao uko pale kwa zaidi ya miaka 10 na haujakamilika. Wakati tunawakabidhi bati, tunawakabidhi nondo, wakasema mbunge, hapana, tusaidie pia tupate na simenti ili hiyo kazi iweze kuwa kazi rahisi. Nataka niwaahidi kwamba ile simenti ambayo mlitaka niongeze na leo pia nitaikabidhi hapa mifuko 50 ya simenti. Kwa hiyo tutakabidhi mifuko 50 ya simenti kwa kata ya Oloria. Lakini tumefanya ziara hapa ya kikazi kama mbunge na mheshimiwa diwani mwenzangu Mheshimiwa Mstahiki Meya tulikuwa naye, tulielezwa changamoto mbalimbali ndani ya ukumbi huu. Walituambia wanataka waboreshe, wajenge ukumbi hapa wa kisasa ili waweze kupata mapato zaidi ya kukiendesha chama chetu. Na mimi nikawaahidi kwenye mkutano ule kwamba nitawachangia tofali 1000, tofali nzito, na tofali 1000 nimezileta zenye thamani ya shilingi milioni 2 ziko pale. Lakini pia nikawaahidi na bati 100. Tena niliwaambia bati za Afrika Kusini Msauzi, na zenyewe pia nimezileta ziko pale. Thamani yake ni kama milioni 3,500,000. Lakini pia wameniambia hawana choo cha kutumia viongozi. Viongozi wetu hapa kwenda kutumia choo inabidi waende huko kwenye public. Tulionyeshwa hapa pamoja na viongozi wetu wa chama, mwenyekiti hapa wa kata na timu yake. Tumeenda kukiona mahitaji yote yaliyohitajika kwa ajili ya choo nimeshanunua, yako hapa. Na leo nimewaambia wataleta kokoto na mchanga, nitamlipa na fundi pia choo kipatikane pale ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Maana viongozi wakipata shida mimi sitapata usingizi, maana bila wao mimi sipo. Lakini pia tuliahidi kata ya Moshono, walisema nao hawana ofisi lakini wanataka waanze kujenga ofisi. Wakatoa makadirio yao, nikamwambia basi kwa sababu hamjaanza chochote, basi mimi nitaomba nitume salamu kwa bati 100 za Afrika Kusini ambazo na zenyewe pia leo nitazikabidhi hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu, hii kazi inaendelea.
Kupongeza juhudi za Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arusha kwa kazi nzuri anayoifanya ndani ya chama lakini pia nje ya chama. Unaleta maendeleo kwa wananchi, lakini pia unawasemea ndani ya bunge, na ndio kazi ya mbunge, na tunakusikia. Lakini pia hata chama chenyewe, maana ukikisahau chama halafu ukawa bungeni, ukawa kwa wananchi, uchaguzi ukifika ni lazima uje tena. Sasa ukiangalia nyuma chama hakipo, hauwezi kurudi tena bungeni. Kwa hiyo wewe unakumbuka ulipotoka, hongera sana. Kwa hiyo na sisi viongozi wengine wote tuige mfano huu wa kujitolea. Kutoa ni moyo, sio utajiri.
Unajua, wakati unapopata mtu anafanya jambo linaonekana, ni lazima ukae hapo nyuma yake ujue anafanya nini. Sisi tunajua maendeleo sio kuchukia, ni kujifunza. Mimi nafanyaje niwe kama fulani. Lakini ndugu zangu, katika pita pita tukio kama hili linaweza likafanyika. We kama umeguswa, njoo hapa au tafuta kata nyingine, peleka vitu kama hivi, sema na mimi natoa msaada huu.
Napita wilaya kadha au wilaya nyingi, lakini nimekutana na mheshimiwa mbunge wa kitofauti sana. Ni mheshimiwa mbunge.
Ambaye anaijua kazi yake, anaipenda kazi yake na anajua kuzitafuta kura zake. Labda sisi ndio tusiharibu hizi kura. Kwa mambo anayoyafanya Mheshimiwa mbunge, mimi sina mashaka na sitashindwa kusema tunaye mbunge, tumuunge mkono. Tuacheni maneno maneno, tuacheni tofauti zetu. Mmetawaliwa muda mrefu, mmeshazoea labda, lakini tuseme tumempata mtu sahihi, mtu ambaye anaweza akaipeperusha vizuri bendera hata mwaka 2025 kama sisi tutaanza bahati mbaya. Mimi binafsi namuunga mkono kwa sababu ndiye mbunge wangu niliyemkuta hapa. Sina mbunge mwingine tofauti na Mheshimiwa Gambo. Kwa hiyo leo hii mimi ni kundi la Gambo.
Wakati tunaelekea kwenye kutimiza miaka 45 ya kuanzishwa kwa chama chetu cha Mapinduzi, na ni kweli kama ilivyoelezwa na waliotangulia kuwa miongoni mwa maelekezo ya miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi ni pamoja na kuimarisha chama chetu, kwa maana uhai wa chama chetu, lakini vile uhai wa chama chetu kwenye masuala ya uchumi, lakini vile vile na ujenzi wa ofisi zetu za chama na miradi ya chama. Kwanza nichukue nafasi hii kwa kweli kushukuru sana Mheshimiwa Mbunge, kwa kweli wewe kweli umetoka ndani ya chama hiki na unakifahamu chama. Hongera sana.
Mbunge ameonyesha kwamba yeye sio mtu wa maneno mengi, ni mtu wa vitendo. Mara nyingi tumekuwa na wabunge hapa, tumesikia kuna mfuko si wa jimbo si wa nini, lakini hatujawahi kuona ukija kwa wananchi. Lakini tumeona mbunge anapita kata kwa kata na wananchi tunanufaika na tunaona kweli mfuko wa jimbo unafanya kazi. Na Gambo amekuwa sio mtu wa majukwaani, amekuwa ni mtu wa kufanya kazi kwa vitendo. Tumeona kazi zake, huwa anamfuatilia sana hata katika mitandao ya kijamii, naona kila mahali anapita anasaidia watu hata wasiojiweza, kwenye makanisani, msikitini, kwa kweli anafanya kazi.
Kwa kweli anachokifanya mbunge, anakijenga chama, ana uchungu wa chama, anagusa pale mahali ambapo hapajakaa sawa, ambapo tukimpelekea labda tunahitaji choo, tunahitaji kurekebisha ukumbi, ametushika mkono, na kata zingine pia amefanya hivyo hivyo.